Tulifikia hapa. Sasa baada ya hapa pia hivi kuna alama mbalimbali huku unaweza ukatumia ukaweka hivi, utaona color zinabadilika. Pia unaweza ukatumia hata hizi kubadilishia color kulingana na utakavyokuwa unataka wewe iwe color ipi. Mfano tena na mimi nimeweka hiyo hapo. Na font hapa naweza nikabadilisha kwamba nataka font ipi, maneno yenyewe yatakuwa yanabadilika humo ndani. Itakuwa yanabadilika kulingana na fonti ambayo utakuwa umeiweka. Labda nikaweka hata hii hapa. Baada ya hapo kuweka sasa, unatakiwa kuja kuisave. Ukija kwenye eneo hili hapa la file, ukisha click kuna save na save as open. Sasa hapa open, lakini za nyuma kama unataka za nyuma au unataka kutengeneza new, vyote kuna option mbalimbali. Sasa sisi tunakuja kwenye save as, una click kwenye save as hapa. Hii hatukuisave jina, kwa hapo ndo muda ambao unaweza ukaandika jina, maybe ukaandika jina hii nani, kujifunza, kujifunza maybe publisher, publisher, yeah, publisher. Baada ya hapo unaweza ukaisave hapo, hapo itabadilika hapa juu ndio itakuwa jina lako. Sasa rudi tena pale kwenye save as, ingia save as, njoo hapa, kutoka hapa ingia hapa kwenye publisher files hapa, shuka chini hapa, ukiklik hapa utaona option nyingi huku chini kwamba unataka kuisave as what, as publisher file, publisher template, publisher 98 files mbalimbali. Sasa nataka labda uisave kwa mfumo wa picha, kwamba unaweza kuweka hata kwenye simu yako ukashare na watu kiurahisi. Unaweza kutengeneza kama ka gift. Kwa hapa format za picha ni hii ya gift, kuna GPA files format, kuna hii hapa alafu na hii hapa, lakini sasa nataka uiweke kwa format kama hii hapa. Kisha ingia save, itatokea na hapo ukija kuingia kuangalia kwenye nani yako utakuta imeshatokea. Sasa ngoja tuangalie tena namna ya kumalizia.